Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad, ama hakika nina furaha kwa kurudi tena kwa mwaka mwingine katika mji huu wa Bujumbura, na furaha yangu imezidi zaidi nilipokanyaga maeneo haya ya Buyenzi. Si hilo tu, leo tena tumerudi kwa mwaka mwingine na kwa mara nyingine tupo barabara ya 19, msikiti unaoitwa Masjid At-Tauhid. Nakumbuka Sheikh wa msikiti huu, Sheikh Said, japokuwa leo sijamuona, alinipigia simu kabla ya hata mwaliko wa kwanza kabisa wa mwaka 2009 mimi kuwasili katika jiji hili. Kwa hivyo tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia tukapendana kwa ajili yake na kama alivyotukusanya katika msikiti huu Masjid At-Tauhid, atujalie kwanza tuwe watu na umma wa tauhid, na kiyama atukusanye katika pepo moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna mawdu'a muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati insha Allah wa fi hadhihi al-baldati al-mubarakati insha Allah wa fi hadha al-masjid al-mubarak insha Allah. عنوانها يقول: اتقوا الدنيا واتقوا النساء. Anwani ya muhadhara wetu katika usiku huu wa leo ndani ya msikiti mtukufu Masjid At-Tauhid, ndani ya eneo tukufu, eneo la Waislamu, eneo la Buyenzi, insha Allah tutaishi na mada au anwani isemayo ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ni hadithi nambari 2742, hadithu au min hadithi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. 2742, nenda katazame katika Sahihu Muslim. Hadithi amepata kuisikia sahaba mkubwa kabisa anayeitwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuhusia, ametutahadharisha, ametuonya, ametuambia ittaqu dunya wattaqu nisa, enyi umma wangu, iogopeni sana hii dunia na waogopeni wanawake. Dunia inafahamika, dunia ndiyo kituo cha tatu ambacho mwanadamu amekipitia. Likulli insanin kutiba lahu alhayah fi hadhihi dunya la budda an yamurra khamsa marahil.
Kila mwanadamu aliyeandikiwa kuja katika dunia hii lazima apite vituo vitano. Kituo cha kwanza unapokuwa tumboni kwa mama yako miezi 9. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Kituo cha nne ni albarzakh, imetajwa katika Suratul Anbiya. Na kituo cha mwisho cha tano ni kituo cha Kiyama. Hapa duniani ndipo wengi wetu tumefeli vibaya kweli kweli. Ndio maana katika Sahihu Muslim, katika kitabu cha Arbaun An-Nawawi pia huwezi kuikosa hadithi hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkamata mabega au alimkamata sehemu ya mwili wake sahaba mtukufu kabisa Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma. Alimwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun, na kuhusia wewe sahaba wangu kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au kuwa kama mpita njia. Dunia si chochote wala lolote, walidhalika imekuja lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'uda lama saqa minha kafirun jar'ata ma. Laiti dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah, Allah ingelikuwa anaithamini dunia, basi asingempa kafiri jar'ata ma, ina maana kiasi cha maji hata kwa mkono. Lakini hivi sasa ukitazama kati ya umma wa Muhammad na makafiri, makafiri wanaishi maisha mazuri kuliko umma wa Muhammad. Watu wa Buyenzi, hamuna shida nyie? Hamuna dhiki nyie hapo mulipo? Lakini nendeni sehemu zingine zao wasiokuwa Waislamu tupu. Sehemu ikiwa Waislamu tupu shida nyingi, lakini sehemu ikiwa makafiri tupu shida hakuna. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Muislamu, wa jannatul kafir, na dunia ni pepo kwa kafiri. Na Allah ameiponda dunia akasema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo yenye kudanganya watu. Ogopeni dunia. Wanawachuoni wanasema kila mtoto anapozaliwa lazima alie, sawa si sawa? Na asipolia daktari hamtoi hospitalini, anasema mtoto ana problem, ana matatizo huyu. Wakafasiri wanawachuoni kwa nini analia. Wapo waliosema Iblis anaweka mkono wake kwenye utosi wa yule mtoto, ndio maana mtoto analia. Wako waliosema mtoto analia kwa sababu anahisi maisha yake ya tumboni ni maisha ya raha sana kuliko maisha ya dunia ambapo amekuja. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah, dunia ni shamba. Hapa tunalima na kupanda, kule akhera ndipo pahala pa kuvuna. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimwona Bwana Mtume siku moja amelalia mkeka. Kawaida mkeka ukilalia ukiwa umevua shati au kanzu, ukiamka mgongo unakuwa na alama za mkeka, si ndivyo? Akamwambia, ya Rasulullah, wewe kiumbe, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kiumbe bora kuliko viumbe wote, unalala kwenye mkeka kama huu? Kisra na Kaisar, wafalme wasiokuwa Waislamu, wanalalia vitanda vya hariri. Kwa nini mtume anakubali kuishi maisha magumu kama haya? Hakuna mtu aliyekuwa na maisha magumu katika umma wa Muhammad kama Muhammad. Aisha anasema miezi miwili ilikuwa ikifika, miezi miwili siku 60, unaweza usione na usisikie harufu ya moshi katika nyumba ya Mtume Muhammad.
Wewe unalalamika maisha magumu, umeshawahi kukaa miezi miwili bila ya kuwasha jiko? Alikuwa akifunga tumbo siku nyingine kwa njaa. Umar alipomwambia vipi mtume hapa, akasema ya Umar, waihaka ala tarda an takuna lahum dunya wa takuna lana al-akhirah. Hivi Umar, wewe hutaki dunia iwe ya kwao, sisi tukatese akhira? Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema kutesa kwa zamu. Hawezi mtu akatesa muda wote yeye tu. Wao wache watese hapa duniani. Nikisema kutesa mnanielewa watu wa Buyenzi, yani kuwa na maisha mazuri. Sisi tutakwenda kutesa akhera insha Allah. Kwa hivyo Mtume anasema ogopeni dunia na iogopeni na waogopeni wanawake. Sitaki sana kuingia katika dunia. Leo hii nichukue kidogo angalau kwa nini Mtume anasema tuwaogope wanawake. Imekuja hadithi nyingine aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 5096, akaipokea al-Imam Muslim kwa nambari 1000. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, adhabu ya kwanza waliopewa wana wa Israil, misukosuko ya kwanza waliopewa wana wa Israil, mitihani ya kwanza waliopewa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Sasa tukirudi katika hadithi aliyoipokea Bukhari, tukasema ni hadithi nambari 5096, Al-Imamu Muslim hadithi nambari 2740, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu fitnatan adarra lirrijali minan nisa'i au adarru lirrijali minan nisa'i. Mtume anasema mimi ninaondoka, lakini hakuna mtihani mkubwa kabisa ambao nimeuacha kwa wanaume, fitna kubwa kabisa, fitna ambayo inaweza ikawadhuru sana wanaume kuliko fitna zote, kama fitna ya wanawake. Wanawake wamefelisha watu kweli kweli, mpaka madai wenye kulingania, anaamrisha mema na kukataza mabaya. Ukimkuta anashika maiki ya msikiti anatoa vitu, akitoka hapo waweza kushangaa ukiambiwa alikuwa kona fulani akitafuta wanawake. Walifelisha watu zama hizo na wanafelisha watu zama hizi. Baadhi ya waumini wa Kiislamu jijini Dar es Salaam waliwahi kuniuliza, kwa nini khutba na mihadhara ya zinaa ni chache sana, mashekhe hawapendi kuzungumza? Mimi bado sikufanya research kuhusu hilo, labda nikuulizeni Wabuyenzi, na nyinyi mnasema hivyo? Mihadhara ya uharamu na ubaya wa zinaa iko chache? Sijasikia jamani. Naam, mtihani sasa huu. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza wanawake ni fitna na ni mitihani, hatukusudii kuwadhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani aliyotuletea, mwanamke yule yule ukimhitaji umpate kwa njia ya halali. Katika hadithi Mtume anasema zuyina liya min dunyakum, katika mambo ambayo mimi nimejaliwa, mapambo niliyopewa au burdani niliyopewa katika dunia hii mimi ni sala na wanawake. Waweza kushangaa, Mtume alikuwa akikusudia wanawake, alikuwa hana mke mmoja na wake wengi, wake zake wa halali. Ndio maana katika hadithi imekuja dunya mata'un wa khairu mata'iha Almar'atu saliha, dunia ni starehe. Atakayefanikiwa zaidi na zaidi katika starehe hiyo ni yule atakayempata mke mwema. Kwa hivyo Mtume alikuwa anatamba na kusema, jamani, mimi mwenzenu nipo kwenye raha kweli kweli, kwa sababu alikuwa na wake 9. Wake sio mahawara. Nabiyullah Yusuf alayhi salam alijaribiwa na mwanamke anaitwa Bibi Zulaikha. Sikilizeni Qur'an inasemaje, ili kuthibitisha maneno ya Mtume kwamba mtihani mkubwa niliowaachia kina baba ni wanawake. Qur'an inasema katika suratu Yusuf, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. Yusuf alipotupwa, aliyemwokota na akamnunua, washaruhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda. Aliyemnunua alikuwa ni waziri katika nchi ya Misri. Mkewe akawa anamlea, baba yake mumewe alimwambia ahsini mathwa asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda akatufaa au akawa mtoto wetu. Hawakuzaa wale. Waziri yule hakuzaa na mke wake Bibi Zulaikha. Alipomlea Yusuf akawa mkubwa mzuri. Yusuf Mtume alimwona Mi'raji, alisema kapewa nusu ya uzuri ya watu wote duniani. Sio uzuri wa kuutafuta. Wanaume zama hizi wanajichubua, mnajua eh? Miezi miwili unamuona rangi yake hivi, nenda kakutana naye utamsikia na yeye anaongea kinani, maupe huku, mirinda, mikono Pepsi na miguu ni Coca-Cola. Kutafuta uzuri, kujipodoa. Wanaume na wao wanaweka madawa siku hizi kichwani, utasikia saluni, wevu kama kawaida. Tafuta uzuri kwa nguvu zote. Ndugu zangu, angalia, alimtaka yule mama kwa udi na uvumba, kwa kila kitu. Mke wa bosi anakutaka wewe. Madereva wangapi wanatakiwa na wanawake? Dereva anamwendesha mke wa bosi, baadaye mwanamke anajirahisisha kwake na anakuwa ni mzinifu mwenzake na bosi hajui. Qur'an nasema waghallaghatil abwaba, na akafunga milango. Angalia, Qur'an haikusema wa aghlaghatil abwaba. Aghlagha wa ghallagha, hunaka farqun baina aghlagha wa ghallagha. Katika lugha ya Kiarabu iko tofauti. Ukisema fulan fulani aghlagha albaba, amefunga mlango, na ukisema fulan ghallagha albaba, lamu ipe shadda kidogo, uitie taukidi, ina maana kwamba ghallaghat alabwaba, amefunga milango kwa nguvu zote, katia komeo zote, ili Yusuf asichomoke mule ndani. Kijana wa sasa, mwanamke mzuri mwenye cheo, mume wake ni waziri, kila siku ya Mungu atakupa, nyinyi mnaita faranga, sio? Au kifaranga, eh? Franka. Si utasema kwamba kajileta mwenyewe? Yes, mama kajileta mwenyewe. Lakini Yusuf anakataa, anasema haitalak. Haitalak, neno kubwa sana hilo, manake mimi niko tayari kwa ajili yako, karibu bwana. Akasema maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, huyu mume wako mlezi wangu huyu bwana wangu alioniokota mimi niko chini yake, kanitendea mazuri, siwezi kumgeuka nikamsaliti, nikamfanyia khiana, nikatembea na familia yake.
Ndio maana Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, lian yaznia arrajulu bi'ashari niswatin khairun lahu min an yazni bimraati jarih. Hadithun sahih. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema mtu kuzini na wanawake 10 au kuzini na mwanamke wa jirani, afadhali kuzini na wanawake 10, dhambi yake haifanani na kuzini na mwanamke wa jirani. Majitu zama hizi wanachukua mpaka wake za watu, na anakwambia mke wa mtu ni rahisi, mzuri huyu, hana gharama. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Zulaikha akamtaka Yusuf kwa nguvu zote, anamuona kama hamuelewi, anataka kumtoa zile nguo kwa nguvu, mpaka akaichana ile nguo yake, kanzu yake. Yusuf hamma biha, wanawachuoni wameitafsiri katika tafsiri nyingi sana. Ukimsikia mtu akisema hammat bihi, mama alimtaka Yusuf, wa hamma biha, naye Yusuf na yeye akamtaka, matamanio yakampanda, hakika huyo anaweza kukufuru. Yusuf ni nabii wa Mungu, alikingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hamma biha darban, alipomwona anamlazimisha, anafunga milango, anataka ambake, akataka ampige. Baadhi ya wanachuoni wakasema hamma biha ai alimtaka kumpiga Yusuf. Wengine wakasema hamma biha alitaka kumkimbia. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuja kupima mumewe akatokea, mama alimwambia huyu mwanaume alitaka kunibaka, mkamgeuzia kibao. Mtoto mchanga ana miezi au masiku alikuwepo pale amelazwa, alishuhudia yote hayo na akatoa ushahidi. Pakasemwa kwamba kanzu ikiwa imechanikia mbele, Yusuf ndiyo alikuwa anataka kumbaka kwa sababu mwanamke alikuwa anamzuia, akamchana nguo. Na ikiwa kanzu imechanika kwa nyuma, basi ni kweli Yusuf alikuwa anakimbia, mama alikuwa anamrudisha. Kanzu ikaonekana imechanika nyuma, lakini bado Yusuf akawekwa ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama akasema, wa rajulun da'athu imra'ah dhata au dhati mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mmoja ya watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni yule ambaye ataitwa na mwanamke mwenye cheo mzuri, akamwambia hakika yangu mimi ninamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala al-famu wal-farju. Alipoulizwa siku moja, ya Rasulullah, kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi kuliko vyote? Akasema ulimi na utupu. Ukimwona mtu mcha Mungu kazuia ulimi wake, kamshinda huyu bwana wa hapa juu, basi kuna mwingine na yeye anampelekesha, na yeye anashindwa na utupu. Ni wachache mno ambao wanaushinda ulimi wao na tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, mnakumbuka kisa cha Barsis kilichotajwa katika suratu Al-Hashr? Barsis alikuwa ni abid, alikuwa akifanya ibada, mcha Mungu. Ilibidi ahame mji kwenda kuishi porini, jangwani, akajenga hema lake. Miaka 60 anamwabudu Allah. Kaja akafelishwa na mwanamke. Qur'ani inasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha wadhalika jazaa'u dhalimin. Allah anapiga mfano, anasema ni kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu Barsis kwamba ukfur, mkufuru Allah. Alipokubali kumkufuru Allah akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika yangu mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Barsis, shetani kila kimtafuta anamkosa, kila kimtafuta anakosa. Iblisi akasema ngoja nishamkamata mimi. Kulikopa na dada moja ana kaka zake wanne. Dada yule alikuwa mchunga mbuzi. Kila siku akitoka asubuhi porini lazima apite katika banda la Barsis. Shetani anamwambia mtoto wa Kiislamu anakusalimia nje, salamu alaikum wa alaikum salam, toka nje umjulie hali angalau umuone alivyo. Kamvuta kidogo kidogo. Zinaa, ndugu zangu, zinaa zina sababu. Ndio maana Qur'ani ilipoharamisha zinaa haikusema wala taznu na wala msizini. Iko aya inasema msizini moja kwa moja? Inasemaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie. Kukurubia kwa maneno, kwa macho, macho haya. Kullu alhawadithi min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Madhambi yote yatokana na macho, kama ilivyokuwa mwanzo wa moto mkubwa ni zile cheche. Angalia shetani alivyokuwa hatari. Akipita mwanamke wanajua, na mwanaume kashaambiwa sana habadiliki, kwa hivyo hivyo jivue naye, mrudishie mahari yake, muachane kwa salama, usije ukapata dhambi na yeye akapata dhambi. Wallahu aalam.
Kwa kuwa dhambi kubwa ni shirki. Sasa mshirikina amefanya shirki, hakufanyiwa adhabu, yani hakuna adhabu yoyote ambayo amepewa, lakini huyu mzinifu azani baada al-ihsan anapigwa mawe. Sasa ndio ninauliza, je, huyu mshirikina pamoja na ukubwa wa dhambi zake ana ukorofi upi?
Mtume aliposema dhambi kubwa kuliko madhambi yote mbele ya Allah ni ushirikina, hakuishia hapo tu. Qur'ani imeweka wazi ikasema, waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, yoyote mwenye kumshirikisha Allah amepotea upotovu ulio wazi kabisa. Akasema tena faqad iftara ithman mubina, yoyote mwenye kumshirikisha Allah hakika yake amechuma madhambi yaliyo wazi kabisa. Akasema katika sura ya 4 An-Nisa'i, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah haiko tayari kumsamehe mtu anayemshirikisha. Akasema tena fawailun lilmushrikin, ole wao washirikina, katika suratu Fussilat. Katika suratu Albayina akasema walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada. Kwa hivyo adhabu kubwa kabisa amepewa mshirikina kuliko hata mzinzi. Na katika hadithi Mtume anasema ikithibiti mtu fulani mshirikina, ni mchawi, kampeni onyo, mumpe siku tatu aache ushirikina wake, uwanga wanga kuwawanga watu kuwawangia, aache. Siku tatu hakuacha, anasema haddu sahiri alqatlu, basi mchinjeni kwa upanga. Kwa hivyo bado mshirikina anaongoza sana kwa nini? Kwa adhabu. Ama mzinzi na yeye kapewa adhabu kubwa sana, kwa sababu kitendo anachokifanya ni kitendo ambacho hata baadhi ya wanyama hawawezi kufanya. Ushawahi kumwona maisha yako kondoo anampanda mbuzi, kanga anampanda kuku, punda anampanda ngamia?
Kwa hiyo kitendo anachokifanya mzinzi ni kitendo kibaya sana, ambapo ni kinyume na maadili, kinyume na dini, na ndio maana dini ikasema kwamba waadhibiwe mbele ya watu ili watu wakome, waache tabia hii ambayo ni ya kinyama sana. Kwa hivyo ningependa kuambia ndugu yangu huyu na wengine kwamba bado mshirikina kwa ahadi alizopewa za adhabu anaongoza sana, na mzinifu na yeye kupewa adhabu kali kama hii kutokana na ubaya na uchafu wa kitendo hicho. Na mwanachuoni mmoja anasema Allah aliposema wasaa sabila na zinaa inakupelekeni kwenye njia mbaya, akasema ni hii ukimwi ambao hivi sasa upo katika ulimwengu wa sasa, na watu wamekosa hata dawa ambayo inaweza kutibu ugonjwa huo. Wallahu a'lam.
Ambayo umeifanya zinaa, na serikali ambayo tuko nayo si serikali ya Kiislamu, vipi hukumu yake? Utasamehewa mbele ya Mungu?
Ndugu zangu, hakuna dhambi ambayo Allah haisamehe. Madhambi yote anaisamehe. Hata hii iliyosema hakika ya Allah hamsamehe yule anayemshirikisha, hii aya ipo katika Suratu Nisa. Baada ya aya hii imeteremka aya nyingine katika Suratu Zumar, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba waambie waja wangu waliotenda maovu, waliodhulumu nafsi zao kwa kutenda mengi machafu, wasikate tamaa na rahma za Allah, hakika ya Allah anasameh madhambi yote. Ikiwa amemzini mtoto wa mtu tu, sio mke wa mtu, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na ikiwa amemzini mke wa mtu, basi ule msamaha pia aende akamuombe yule muhusika wa mke yule. Wallahu a'lam.
Na jamani, tuna hili swali hili alafu tutaweka maswali mengine mawili au ya mwisho. Yani hili
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nataka niulize kuhusu pako mambo ambayo yako yanazagazwa sana sana na Makristo, wanatumia sijui kama ni aya au ni hadithi, inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ametia fungo la zina kwa kila mtu na lazima limpate. Hapa ni vipi?
Anasema yako maneno yanatangazwa na kuenezwa dhidi ya Uislamu, na wengi wanaoeneza maneno haya ni wasiokuwa Waislamu. Wanasema Mwenyezi Mungu amesema katika aya, hakika ya Mwenyezi Mungu amemwandikia kila mtu fungu la zinaa, kwa hivyo mtu hawezi kujiepusha na zinaa. Hii aya labda iwe aya katika dini zao. Katika Uislamu hakuna aya kama hiyo kabisa kabisa, wala hamna hadithi hata moja, hata ya maudhui, acha dhaifu, maudhui hamna. Na baadhi ya Waislamu, Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi, huwa wanapenda kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kuchezea shere aya ya Mwenyezi Mungu. Unasikia watu wanasema wala taqrabu zina illa bidarura, wala usikaribie zina isipokuwa kwa dharura. Hii aya jamani, kweli tunamcheza Mungu shere jamani? Hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Qur'ani itakuja kutulaani jamani. Kwa hivyo hakuna aya iliyosema kwamba hakuna mtu anaweza kujiepusha na zinaa. Mbona Yusuf Allah akamuepusha na yeye kajiepusha? Na mifano iko mingi sana. Mbona Mtume akamwambia yule kijana, basi zini mara moja kwa sababu ndio fungu lako, kila mtu bahati yake angalau mara moja. Mbona akamwambia? Kwa hiyo haya hayapo katika Uislamu, labda imekuja katika dini zingine. Wallahu a'lam.
yako mengine hapa, kama anavyosema tena lugha zenyewe zinatumika za Kiburundi, lakini tuangalie tu moja katika swali hili. Kuna maswali mawili hapa, labda moja katika swali liko nje ya mada, lakini huenda ikawa mtu anataka kujua zaidi. Kwa hiyo tukilibana hili itakuwa tumeitendea haki. Anasema mtu akitawadha alafu akaenda kuvuta sigara alafu anaenda kusali, je, iko na udhu? Hili la kwanza. La pili anasema mwanaume kama anazini na mwanamke Alafu anabeba mimba, yule mwanamke anabeba mimba, alafu anazaa mtoto. Je, yule mtoto anakuwa ni wa halali?
Kuhusu mtoto kuwa halali sio wa halali, hakupatikana kwa njia ya halali. Kuhusu mtoto yule mwanaume hamhusu kabisa. Tena kwa bahati mbaya, mtoto akizaliwa siku ile ile hospitali, mama anampa jina na anampa na jina la baba yule mzinifu mwenzake. Anatakiwa na jina, asimpe la yule, amtafutie. Kwa mfano yule aliyomzalisha kama anaitwa Joseph, mfano amwandike tu, mtoto wangu namuita Hassan ibnu Abdullah, nampa jina la mja yoyote Mwenyezi Mungu, simpi jina kwa sababu sio mtoto wake. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu sigara. Kwanza mnafahamu kama sigara ni haramu. Kuna watu wanatetea sema makuruhu hiyo. Makuruhu maana yake nini? Kariha yakrahu, makruh. Makruh ni kitu chenye kuchukiza. Katika suratu Al-Isra Allah alipokuwa akizungumzia ubakhili, kuua nafsi, kudhulumu yatima, kuzini, kutotimiza ahadi, akasema inna dhalika kullu dhalika kana inda rabbika sayyuhu makruha. Kwa hiyo maana yake zina ni makruhu. Makruhu kwenye Qur'ani maana yake ni haramu. Hilo la kwanza. Mvuta sigara mwambie si makruhu, atasema naam. Haya, uvuta mbele ya watu, unapoanza sio unajificha ficha. Hivi leo mimi ukinikuta sasa hivi natoka baada ya Isha, natoka nakaa nje kidogo, napanda kwenye gari, naanza kuwasha sports. Mtashangaa, hamshangai? Jamani semeni kweli, mtashangaa mshangai? Mtasema nini? Sheikh Kishki anavuta sigara bwana. Tanzania bwana. Si mtasikitika nye? Ukinikuta baada kutoka kwenye gari nimefungua ndizi na kata hivi nakula, utaenda kusema jamani Sheikh Kishk anakula ndizi. Utasema hivyo? Manake ni haramu ile. Sigara haitengui udhu. Isipokuwa mvuta sigara hatakiwi kuswali msikitini na hatakiwi kukaa na watu wengi. Anatakiwa aswali ndani kama mwanamke. Sio mimi jamani, mtume huyo. Angalia mtume anasemaje, atakayekula kitunguu saumu au kitunguu maji, si mnavijua? Falyatazilna walyatazil masjidana hadha, basi akae mbali na sisi na asiswali katika msikiti wangu, akaswalie ndani. Kwa nini? Harufu ya vitunguu saumu na vitunguu maji vinakera watu ndani ya msikiti. Ikiwa kitunguu ni halali kula, ukila unaambiwa kisunna jifungie ndani mpaka harufu ipotee, inakuwaje kwa mvuta sigara? Kwa hiyo tunakuombeni jamani, watu wa fegi, tupunguzieni kidogo adha, mswali ndani, msaidie wake zenu kuswali ndani.
Alafu imamu, shekhe imamu mvuta sigara anakusalisha.
Shekhe anasema maimamu wengine Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi. Anapiga fegi. Sasa malaika wote wanakimbia msikiti mzima, kwa sababu malaika pia wanakerekwa na harufu mbaya. Sasa imamu akiwa mbele ndo anaongoza kila kitu, malaika maamuma wanaswali nyuma ya imamu yule, sio wanakimbia jamani, sio wanaenda kwenye barabara ya ngapi, wanakimbia kwenye barabara hiyo. Wallahu a'lam. Sio wanaenda kwenye barabara ya ngapi, wanakimbia kwenye barabara hiyo. Wallahu a'lam. Subhanallah.
Waislamu, swali sasa hivi hatutaruhusu tena, tunamalizia haya mawili tu. Swali hili Sheikh Kishki linasema, ana huyu jamaa, maana uliongea katika mhadhara wako, wale wazinifu walikuwa wataalamu wanaanza mambo, inakuja nachukua namba ya simu, nachukua, naenda, nakutana, kisha nafanya zinaa, si ndio? Yaani ina procedure, wazungu wanasema procedure by procedure. Sasa basi swali hili ujamaa anasema Sheikh Kishki, na nitengeneza swali, procedure zote zishafanyika, tumefika ndani, tumekaa, tunataka tufanye ile tendo, lakini mimi nikashika, anasema ikafikia mtu akashika tupu ya mwanamke, hukumu yake inakuwaje? Yaani yule baadaye kule ndani amekaa kacheza cheza, kamchezea yule mwanamke, kashika utupu wake tu, hakuzini, anasema kashika tupu ya mwanamke. Sasa hukumu yake inakuwaje? Sallu ala nabi.
Huyo atakuwa amezini, lakini hakuzini zinaa kubwa inayojulikana kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-ainanu tazniyani walyadani tazniyani. Jamani, Mtume anasema macho mawili yanazini na mikono miwili huzini. Kwa hivyo yule kazini kwa mikono. Akasema walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhib. Kwa hiyo zinaa ukishakurubia, ukishamshika mwanamke, yeye amekushika pale, mnazini kwa viungo, bado sinasubiriwa ile zinaa yenyewe kubwa, hata kama hawakufanya tena zinaa pale, lakini wamezini kwa miguu, wamekwenda mpaka gesti, wamezini kwa macho, wamechunguliana, wameangaliana, wamezini kwa mikono. Na Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, qiyama midomo hupigwa muhuri, watukallimuna aidihim, mikono itatusomesha kwamba mimi nilishikashika. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu itasema tulitoka barabara ya ngapi mpaka sehemu fulani kwenye gesti. Kwa hiyo huko ni kuzini, ndugu yangu aliyeuliza swali hilo, isipokuwa ni kuzini kwa viungo, ijapokuwa sio zina yenyewe ile kubwa ambayo inafahamika. Wallahu a'lam.
Kuna maswali hapa Waislamu na maelezo marefu, lakini tu tulifupishe, na mwisho kabisa sitoruhusu tena maswali. Mmoja ni mtu anaomba Sheikh Kishki atoe ushauri la mwisho baada ya hili atalieleza. Hili anasema kwamba ni maelezo marefu, lakini tu nilivyofahamu mimi, anaonyesha kwamba kuna adhabu ya mzinifu wa bakora 100 kwa mujibu wa maelezo yake hapa, na adhabu ya mzinifu wa kupigwa mawe. Sasa anataka apate faida, adhabu hizi za bakora 100 zinakwenda kwa nani na adhabu hizi za mawe zinakwenda kwa nani?
Ndugu zangu, bakora anapigwa ni yule ambaye hajawahi kuoa au hajawahi kuolewa, ndo bakora 100. Akipona bahati yake. Ama yule aliyooa au akaolewa au akapata kuolewa au akapata kuoa, huyo haokoki, apigwe mpaka afe. Wallahu a'lam.
Ni wanani wanapaswa kuipiga huko? Ni watu.
Nani anayepaswa ampige? Si kila mtu kienyeji anatakiwa ampige msimamizi wa Waislamu, kama ni mufti, kama ni kadhi. Si kila mtu ajichukulie sheria za Kiislamu mkononi. Waliyashhada adhabahuma taifatun minal mu'minin, Allah anasema na mualike baadhi ya Waislamu washuhudie mnavyowapiga. Wallahu a'lam.
Ndugu Waislamu, naona maswali mengine yanakuja, lakini muda nao. Huyu bwana ana maelezo marefu, lakini moja katika maelezo yake, maana ameandika kilugha huyu. Moja katika maelezo yake anaonyesha kwamba kuna wazinifu wa kiume ambao wanatumia pesa katika kuzini, yaani anahonga katika kuzini, hali ya kuwa kuna vijana kule tunawaita mabarobaro, mabarobaro. Kuna vijana ambao hawajaoa wala wanashindwa kutafuta wachumba kwa sababu hawana hela, lakini unakuta mtu anamuonga mwanamke 100,000, mzinifu ambaye ameoa na bado anaonga mwanamke 100,000. Lakini kuna kijana unakuta yuko hajaoa, hana uwezo wa kuoa, anajizuia kuzini. Sasa Sheikh Kishki anasema hili jambo lipo sana hapa Burundi na hususan Buyenzi. Hebu wape nasaha katika hili, ushauri wako katika hili.
Ushauri wangu kila Muislamu mwenye uwezo katika Buyenzi hii awe kama Umar ibn Abdul Aziz ambaye amepewa nickname kama khalifa wa tano. Yule bwana alipokuwa kiongozi, kwa pesa ya Baitul Mal alikuwa akimuozesha kila kijana ambaye hajaoa. Atakayemtafuta kijana wa Kiislamu mcha Mungu, anamuona mswaliji, akamwambia wewe umeoa? Akasema mimi sijaoa. Basi nataka uoe, katafute mchumba, mahari, kila kitu nitakulipia mimi na kazi pia nitakupatia. Wallahi, kwa kumuokoa kijana mmoja tu Mwenyezi Mungu atamfariji Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama wako watu wenye uwezo, kuna vijana mwingine hata kazi kwako hataki, anajua mwenyewe anapopata shilingi mbili zake, lakini anakuambia mahari na maandalizi ya kwanza ya harusi inamshinda. Sawa? Kwa hiyo jamani, hebu jaribuni kubeba hii sunna ya kuwaozesha vijana wasiooa.
Na huyu anatoa mamilioni malaki ya pesa kuwazini watoto wa watu. Imam Shafi anasema na wewe utaziniwa kwako. Hiyo ni ahadi na ahadi lazima itekelezwe. Wewe toa laki ngapi na kwako patachukuliwa bure. Hata kama hamna wanawake kabisa, ni yuko bibi yako na miaka 100 bikizee, hata meno hana, atakuja mzee mwenzake atamwendea ili kulipa deni. Wallahu aalam.
Waislamu, swali letu la mwisho hili. Swali hili jamani, tusikilize kwa sasa. Swali hili linanipa shaka kidogo kujitoa.
Nishaelewa.
Unifahamu?
Swali liko wazi sana na tuitafsiri katika sehemu mbili, pengine inaweza ikawa amekusudia mojawapo. Ikiwa amekusudia amemkimbia, kamwomba talaka sana, mwanaume hataki kutoa talaka, akasema basi mimi naondoka kwetu, hata akikaa miaka 10 bado ni mke wake. Ili atoke katika ndoa ile itumike mambo matatu. Iwe yule mume kamwandikia talaka moja, iwe yule mke kajivua, ina maana karudisha mahari kwa mume, mume kapokea kamwandikia talaka, au iwe kadhi au mufti amekuja amefuta ile ndoa. Kama namna zote tatu hazijapatikana, mwanamke kajiondokea kienyeji kule aliko, hawezi kuolewa na mtu yoyote, hata akikaa miaka 10 ni mke wa mtu, na akikaa mbali na mume wake kiasi hicho anapata dhambi. Wako wanawake kama hawa, anamkimbia mume, anajua mwaka wa pili sasa hivi ndoa isha expire, ndoa hai expire. Kwa hivyo kama amekutana naye baada ya muda kwa mfumo huo, wakatenda tendo la ndoa, hawapati dhambi kwa sababu ni mke wake, hawajazini. Ushahidi kama ni mke wake, wapi kampa talaka? Wapi mwanamke kajivua? Wapi kadhi kafuta ile ndoa? Nafikiri mmenielewa hapo eh? Au ikiwa mke kajitoa bimaana kwamba akamwambia sikiliza mume wangu, chukua mahari yako niache. Mume akapokea mahari na akamwambia nimekuacha, basi ujue hapo sio mke wake, na akikutana naye wakati wowote akatenda naye tendo la ndoa, hakika watakuwa wanazini. Nafikiri nimeeleweka, wallahu aalam. Mzee wangu naona anataka kuuliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alayhi salam.
Katika hizi nchi zetu ni nchi zinakataa ndoa ya mke zaidi ya umoja. Tayari inapotokea tayari mtu ana wake wawili na amezaa, wale watoto wanakuwa ni watoto wa kihalali, wamekubali kwa njia za dini. Anapokufa mume, mwanamke mke mkubwa anasema mimi sitaki sheria za Kiislamu, nataka sheria za dola. Nini hukumu? Manake wale watoto wa mama mdogo, mahma kana amewazaa kwa njia ya haki, amemwoa mke kwa ndoa, kwa mahari, anasema mimi ndio mwenye haki. Nini hukumu ya huyo mama? Make hapo anachukulia Mkristo anaoa mke umoja na dola inachukulia hivyo hivyo, na hao wamama wa Kiislamu kwa tamaa ya ile mali au ya vile vitu anapinzana, yani anakwenda kinyume cha dini. Nini hukumu yake? Salamu alaikum.
Salam. Muislamu yeyote atakayepeleka kesi yake katika mahakama isiyokuwa ya Kiislamu, ina maana badala ya kuja msikitini kwa mashekhe wakubwa akamhadithia tatizo ambalo analo nyumbani kwake, shekhe akahukumu kwa mujibu wa kitabu na sunna, au masala ya mirathi, badala ya kuwafuata mashekhe, hebu tugawilie mali yetu kwa mujibu wa kitabu na sunna, yeye akakimbilia mahakama za kitaghuti, hakika huyo ana imani yake ina mashaka makubwa sana. Afa hukma aljahiliyati yabghun, Allah anasema hivi mnathubutu kupenda zaidi hukumu za kijahili na kuacha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Saidina Umar aliwahi kuwaua watu, kumchinja kabisa, baada ya kuona hakuridhika na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafute hukumu nyingine. Wanawake, tatizo moja kubwa ambalo wanalo, hata hawataki kusikia wazama hizi mume akiongeza mke mwingine.
Na akiongeza mke basi ujue ni wadui mkubwa sana. Na mume akifariki, yeye kwa sababu anajulikana ndiyo mke mmoja kwa mujibu wa dola husika, basi pale anataka mali watu wagawane mirathi kwa mujibu wa kiserikali. Anajua yeye atapendelewa na watoto wake. Yule mke wa pili kisheria Kiislamu ni mke halali, lakini dola husika inamhesabu kwamba si mke wa halali, sio? Kwa hivyo huu ni mtihani mkubwa. Kwanza ajue mwanamke wa Kiislamu akifanya hivyo atakuwa kamdhulumu yule mke mwenzake ambaye ni mke aliolewa kwa mujibu wa kitabu na sunna. Atakuwa kawadhulumu watoto wa Kiislamu wale. Malipo hapa hapa duniani, hata akichukua mali zote, iko siku na yeye atadhulumiwa. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya hivi ndivyo utakavyolipwa. Muislam atakayekataa jambo lake kuendeshwa Kiislamu na kusikilizwa Kiislamu, akataka lazima twende mahakamani wakasikilizwa kinyume na sheria za Kiislamu, hakika huyo imani yake ina mapungufu makubwa sana, na asipotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala atapata matatizo makubwa hapa duniani hadi akhera. Kwa hivyo mama mwenye kufanya hivyo atakuwa kamdhulumu mke mwenzake na akawadhulumu wale watoto, na yeye hatokufa, na yeye Mungu atamsalitishia mtu wa kumdhulumu hapa hapa duniani. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.